Hello rafiki, episode muhimu sana tumeendelea nayo wiki hii, na leo tunaingia part ya 4, sehemu ya 4 ya episode hii. Najua Mungu ameendelea kuzungumza nawe wakati masomo haya yanaendelea kuwa revealed kwako. Nikukaribishe tena, karibu siku ya leo upokee kile ambacho kiko intended kwa ajili yetu. Mwalike rafiki yako kwa kushare link, mwalike awe sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa sana. Amen. Karibu darasani.
So kufanya upendo uwe halisi, unaleta kwenye nini? Tendo, si ndio? Deed. Iko sawa? Iko sawa? Okay. Kwa hiyo usifanye iwe nini? Inactive. Kwa sababu we learn from Jesus. Ngoja niwaambie sasa. Yesu alipokuwa anasema mimi ni kweli. Kwa mfano turudi kwenye worship pale kwenye sura ya 4 ya John. Sababu umeuliza space kwenye John pale. Anaposema Mungu anasema Mungu wa maabuduo halisi imewapasa kumwabudu Baba katika roho na kweli. Pale ni kai. So which is the reality. Kwa nini ametumia reality pale? Kwa hiyo sio uongo, kwa sababu he was comparing with what? Mwanamke alimwambieje? Sisi tunaabudu milimani. Umeona? Yesu akasema, akamwambia na nyie Wayahudi mnaabudu wapi? Kwenye temple. Kwa anasema the temple is not reality. Tunakubaliana? It's figurative, si ndio? It's talk of something God has been promising from the Old Testament. Si sawa? So it's not that the temple is figurative of something real which is in Christ. Si sawa? Tunakubaliana? Okay. Nyie hekalu sasa hivi ni nini? Yes, basically sasa hamjui kwamba ninyi ni hekalu. So the reality of what in the Old Testament is now in you. Kwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli means believers are true worshipers. So the real worship happen in the believer. Watu ambao wamefanya nini? Wameokolewa, wamezaliwa upya. Maana alianza kufundisha juu ya maji ambayo ni roho. Anasema anywa historia ya mwanamke. Okay, kwa alianza kuzungumza juu ya, akaanza nikikupa hayo maji hautasikia kamwe kiu kamwe. It's talking about the spirit indwelling. Si ndio? Kwa hiyo the true worshipper sio mtu anakaa hivi hallelujah. Hallelujah. Oh, I feel the presence of God is hallelujah. Na hajamwamini Yesu. That's not a worshipper. The moment you are born again, you become a true worshipper because you have the Spirit of God in you. So worship is the activity of the sons of God. Sawa? Wenye roho wake ndani yake. Ndio maana Yesu alifundisha pale worship wakati hakuna kinanda, hakuna keyboard, hakuna sauti ya kwanza, hakuna sauti ya pili, hakuna kwaya. Ilikuwa ni kisimani. Iko sawa? Watamwabudu Baba katika roho na kweli. I'm not discrediting singing. Singing will be expression of what you are and what you have in Christ. Si ndio? Kwa singing the expression of worship is not worship itself. Worship is first your identity. Na worship basically una acknowledge kile ambacho umeshapokea katika Kristo. Jumuiya zinaitwa za worship ni za uongo. Sema vijana wengi, nyimbo za kusifu sasa. Vijana wengi sana wamemuasi. Hiyo ndo za sifa. Nani amewaambia nyimbo za kuabudu ni tempo? Sasa sungia za kuabudu. Vijana wengi sana wamemua. That's not worship. Worship kwenye Waebrania anasemaje? Midomo iliungamayo jina lake. Hiyo ndo dhabihu za sifa. Kwa hiyo, okay. Sasa worship is a very wide subject. Nimefundisha siku 12. Kwa hiyo naomba nisiwatwishe mizigo. Lakini worship start with a person becoming a believer first. Ndio inakuwa nini? Anakuwa nini? Worshipper. So a true worshipper, simply kama unaweka hesabu, a true worshipper is a person indwelt by the Spirit of God. Si ndio? Kwa ni muamini, si ndio? So are you a believer? Yes, hiyo ndio true worshipper.
True worshiper sio mtu anayenyanyua mikono sana. Ni a believer. Simply, yes, kwa sababu yule mwanamke alitakiwa aamini. Sawa? Kwa alibadilisha, it's not about location, it's about identity. True worshipers. Kwa hiyo anasema kinachofanyika kwenye hekalu, ungejua about me, usingewaza hekalu, usingewaza mlimani. Kwa kuna watu leo wanafikiri worship is primary in the church. The church we are going to express our worship to God ambao tumemwamini. Sawa? Sawa? Yes. Kwa ile na pale ni nini? The reality. Kwa a person without the Spirit of God, can he become a true worshipper? No. No. Ndio maana kwenye Waebrania 10 anazungumza waamini, watu ambao hawajakamilishwa kwa sababu walikuwa wanatoa ndama, walikuwa wanatoa mafahali, hawakukamilishwa. Lakini aliyeamini dhabihu ya Yesu Kristo asemaje? He has been perfected forever. Mnakumbuka eh? Ile perfection ndio kufanyika a true worshipper. God delight on who we are. Hiyo ever ni nzito kabisa.
Unaweza kufafanua pale Warumi 12 anaposema gaweni miili yenu as a living sacrifice, as a reasonable act of worship.
Yeah. Yeah. Yes, yes.
Yeah, unaweza kufafanua in light of
Yes, thank you. Reasonable act of worship pale chini ameflow. Shida tunamunyaga ule mstari. Kutoa miili yetu ya dhabihu, pale ameanza kutaja mambo mawili ametaja. Ametaja love walk na ministry. Kwa ministry itakuwa nini? Love walk and ministry ni nini? Ni worship, kwa sababu we are walking who we are. Kwa sababu neno worship basically ni honor. Kwenye hiyo context we are honoring God. Hii hapa tunazungumzia hapa love walk. We are honoring God. Tunaheshimu kazi ya msalaba kwa kupendana. Yeah. We are agreeing what he has done. Kwa ni heshima. Kwa hiyo, okay, chochote ambacho Mungu amefanya katika ufufuo wa Yesu Kristo, tunaweza kaleta kwenye mwenendo. Yes, alitupenda, tunapenda. Si ndio? Tumefanyika true worshipers. Now we do because we are. Hiyo na yenyewe ni honor. So even loving a fellow believer ni kwa sababu anakaliwa na Roho wa Mungu. Ministry ni worship. Kwa hiyo nikiwafundisha kwa kujitoa kwa moyo wangu wote, maana yake this is my honor to my Father. Ndio maana pale hakuna singing. Japokuwa nalazimishaga gitaa pale, lakini pale hamna gitaa kwa sababu chini ameanza kuzungumza kusali. In fact, ukienda chini amezungumza mpaka kutolipiza kisasi. Hausomagi hiyo sura nzima. Tunasomaga pale mstari wa kwanza na wa pili, be conformed in this world. Maana yake kitendo cha kwamba hatufuati namna dunia inavyopenda, namna wanavyofanya vitu vyao, tunataka kufanya kwa namna ya Kristo. That's the worship. We are honoring his work. Kufa na kufa kwake. We now give ourselves. Si ndio? How do we give ourselves? Ministry, love walk. Sawa eh? Sawa. So preaching will be honoring God. Giving will be honoring God. Is that worship? Yes. Ndio maana hata kutoa sadaka ni worship. Lakini tunajua sadaka ukitoa vibaya bila kujua kazi ya msalaba, that's also false worship. Kwa everything that emanate, nisikize vizuri, chochote ambacho kinatokana na kazi yake. Ngoja niseme Kiingereza ili Eva naelewe. Everything that emanate from his work or his name, his death and resurrection is worship. Kama nakupenda kwa sababu Kristo amenipenda, I'm honoring his work. I'm forgiving you because he forgave me, I'm honoring his work. I'm preaching the gospel because I'm honoring him, is the worship of God. Kwa mwenendo wetu wote, maisha yangu, hata kwenda kazini naweza nikawa ibada. Kama natafuta hela kwa ajili ya ministry, that's worship. My money is for mission. I'm considering other people. I'm doing sacrifice. I'm not just looking for money to eat. I'm too much for that. Hiyo inaitwa nini? Worship. Because a life of a believer is now he live according to Christ. Christ-centered life is worship. Hata Bible study ni nini? Ni worship. Hata kama hamna gitaa. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka kuitukuza kazi yake. Is that worship? Yeah. Tunataka kusikia amesema nini kwenye neno lake. Is that worship? Tumekuja tukiwa na mentality, hatujaja kumuona apostle, hatujaja kuangalia swaga. Tumekuja kujua alichokifanya.
Kama ndicho kilichokuleta hapa, you came to worship, na hatujaanza na gitaa na hatujaimba wote. So we are worshiping here. Actually, kama moyo wako uko sawa, kwa maana unachokifanya, ibada yako inakuwa ya uongo hata kama unasema. Hata fundisho ni worship. Yesu alisemaje? Wananiabudu bure wakifundisha. Kumbe kufundisha ni ibada yaliyo maagizo ya nini? Wanadamu. Kwa hiyo nikiwakusanya hapa kwa jina la Bwana, alafu nikaanza kufanya inspiration, that's false worship. Lakini kama anakuja na conscious, I want you guy, ukitoka hapo sema what a Christ, what a love of God. Lakini sema what a preacher. Umeelewa maana yake? So kama ni kwa ajili yake ni worship. Weza unawahi kazini asubuhi, weza unafanya nini, weza, umeelewa eh? So hata ikija kwenye mdomo sasa bado ni expression of what? Worship. Kwa a life of a believer yote inaweza ikawa ibada. If I'm living for him, I'm worshiping. Do we have worshipers here? Kwa an unbeliever hawezi kuworship. Hana capacity. Kwa sababu capacity ya worshiper ni the spirit within. Kwa Mungu, na maana akasema, kama mnakumbuka, akasema Mungu anachotaka kwanza ni mtu apokee roho wake. Hicho ni kitu cha muhimu sana kwa Mungu. That's why we preach the gospel. A dead person, sijui kama nirudie tena kusema hivi, cannot worship God. Do you know dead kwa Mungu? A dead person mean a person ambayo roho yake haijauishwa kwa sababu ana roho wa Mungu. Cannot worship. Hata akichukua wimbo Ipiana Kibona, changanya na Paul Clement, chukua na John Lisu, chukua na wa Mama Jusi Kwaya, changanya na nani watake ndou, changanya na Sisi Winans, chukua zote, nenda na kanisa la Mtakatifu, changanya hizo kwaya zote, nenda parokia na za Kigango, ukichanganya zote, if the person does not have the spirit of God, capacity ya worship hana. Sababu he has nothing to glorify God for. Huyo mtu amemkataa Mungu, hajapokea roho wake, hajapokea kazi yake. From which base are you worshiping? Ndio maana tukasema hivi, hata mwamini asiyeamini, sorry, hata asiyeamini akitenda matendo mema yote na hajamwamini Yesu, that's not worship. That's inaitwa nini? Dead works. Sio dead faith. Na yenyewe works na yenyewe zinakuwa dead. Sio, umeelewa eh? Kwa Mungu anataka tuwe na alive faith na alive work. Vyote vifanye kazi. Kwa sio kama unaelewa eh? Kwa worship imekaa maeneo hayo. Kwa worship, which is a reality, it's not going into the temple. It's not going into the mountains. Haina maana anakataza kusanyika. Lakini reason ya watu wanaokusanyika kwenye Agano Jipya, it is not to convince God to give them something. It is to glorify what he has already done. That is worship. Sasa kama unaimba wimbo unasema nini, kuna matatizo, ni matatizo, waonyeshe Bwana, waonyeshe, waonyeshe Bwana, waonyeshe, waonyeshe Bwana. Unazodoa kwa jina la Bwana. Mungu anasema nimeona kweli, nimeona. So that's proper worship. That's true reality. Kwa hiyo Mungu katika Kristo, ndio maana anasema Mungu anatafuta watu kama hao. Neno kutafuta pale sio pia lugha ya leo. Hiyo kutafuta, Mungu alikuwa anatafuta waabudu halisi katika ufufuo wa Yesu Kristo, kwa sababu hapo ndo watu wamekuwa indwelt na his spirit. Kwa hiyo waabudu halisi Mungu hawatafuti, ameshawapata, kwa sababu Mungu hakuna kazi anayofanya ili apate waabudu leo. Yesu ameshakuja, Yesu ameshakufa, na ahadi zote za Mungu katika Kristo ni ndio na amina. He came, he died, he rose. Now he have the family of true worshipers, which is believers. Sawa? Neno pale seek actually ni to plan to get, which is the plan of God was in Christ. Kwa Yesu alisema maneno haya kwa sababu bado alikuwa hajafa na hajafufuka. Alipofufuka sasa imekuwa makao ya Mungu pamoja na wanadamu.
God indwelling man by his spirit. Now here we are, true worshipers. Kwa kama unafikiri bado Mungu anatafuta, unamwambia kazi ya Yesu haijamalizika bado. Mungu bado anaangalia woya wako wapi? Kasema Mungu anatafuta waabudu halisi, kashawapata katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa ukisoma ule mstari, usome kwa jicho la leo, usome kwa jicho la pre-resurrection. In post-resurrection, Mungu ame finish his job. Tunakubaliana? Kwa tayari we have true worshipers. Yeah. True worshipers.
Yeah, tumesema kwamba a true worshipper is a person who is a believer, right?
Yeah. Yeah. Yeah, true worship. Yes.
Ambaye amekaliwa na Roho.
Yes.
Lakini mimi kuna kitu na akijakaa sawa kichwani kwangu.
Yes. Yeah, kitaka sawa tu.
A true worshipper ni yule aliyokaliwa na Roho, kwa maana Roho yuko ndani yake.
Yes. Yes.
Lakini huyu huyu a true worshipper anaweza
Yes. Mm-hmm.
yani anaweza asielewe maana ile ya worship, akamess up kwenye eneo la worshiping.
Yeah.
So kama amemess up Mungu, yani kwenye no, relating with God, like kama vile tunavyosema utoaji, kila kitu kina reflect mwenendo, yani ile condition ya mwamini.
Yeah. Unasema kwenye worship ya songs au? Mm-hmm. Yes. Yes. Mwenendo basically. Yeah. Yes.
Lakini what if mimi natoa, let's say natoa kanisani, lakini ninatoa in a wrong motive, but meanwhile najua kwamba nafanya ibada na nafanya worshiping, lakini kwa action, lakini nimekosa ufahamu fulani kuhusu right way on giving to any man or kanisani hata mtaani.
Yes. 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 Yeah. Yes. Kwa action. Yes. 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 Kwa mfano unatoa sadaka ili umconvince Mungu kwa mambo ambayo ameshafanya.
Is exactly. Ehe.
Yes.
Kwa sasa ina maana huyu huyu true worshipper anaweza asizae ama asiwe na effect nzuri ya ile place ya worshiping kwa sababu ana ignorance ya eneo fulani la, let's say, la utoaji au kurelate na watu wengine kwenye mtaa au whatever.
Yes. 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 Yes.
Hapo huoni kama vile kuna
Hapo hakuna kitu kilichoharibika. Nitakuelezea.
okay.
Okay. Kwa mfano tunazungumzia upendo. Wangapi wanajua tunao upendo? Tuache kwanza neno worship, tutumie upendo alafu turudi kwenye worship. Sawa. Upendo ni asili yetu. Kwa hiyo ni deal done. Okay, pamoja na kwamba Warumi 5:5 pendo la Mungu limemiminwa ndani yako. Si ndio? We have believers who are struggling to love, struggling to forgive. Does it mean they are not true lovers? They are. But they are not displaying their what? Their nature, their identity of love as a walk. Walk means display it, show it. Sawa? So tuende kwenye worship. A true worshiper may not be able, kwa sababu ya ignorance, show the true worship in terms of action. Nisema chochote ambacho Mungu amefanya katika Kristo tunaweza tukai bring into action. Nakumbuka? Si ndio? Kwa hiyo tumesamehewa, tunatakiwa tusamehe. Kwa hiyo ignorance or mtu ana lack revelation knowledge on God's forgiveness, japokuwa amesamehewa, anaweza akashindwa kutembea katika msamaha. Do we say they are not forgiven? No. So they are true worshipers who are not showing the true worship.
What is the consequence?
Worship yako haina reward, hiyo ni moja, si ndio? Inaitwa ndo. Worship hiyo ni moja hapo, kwa sababu what a believer does after salvation has a reward. It's not salvation. Sawa eh? Tutajifunza rewards. Tufanye rewards. Unataka reward eh? Kwa hiyo tusete kwanza salvation we deal with. Umeona what is reward? Topic imekaa hivi. Lakini tutajifunza. Kwa hiyo tayari huyu mtu ana kitu. Okay, kwa mfano tu kawaida. This is a person in need. But we cannot show love. Ina effect. Kwanza tuangalie tu kwa huyo mtu. Yes. Umeona tayari? Kwa kuna changamoto za kutoenenda sawa sawa na asili yako. Sawa eh? And I'm telling you, one of the things God does, kwanza ni kusupply kamilifu kabla hatujafanya chochote. Yaani Mungu anakutakasa kabla ya kuambia enenda katika utakatifu. Shida watu wengi wanafikiri utakatifu ni matendo kwanza kabla ya asili. God calls you holy before you did anything and so that you can walk. Sio kama unaelewa eh?
God forgives you eternally so that you can also forgive others. So everything God does, he supply first before he demands anything. Because spiritual growth will be the product of the spirit indwelling. A dead thing cannot grow. Characteristics of living things. So when you call spiritual growth, maana yake only spiritually alive people can grow spiritually. Ndio maana nawaambiaga watu, huwa nikienda kwenye, na zamani nilikuwa naenda kwenye semina za wanawake, siku hizi waniiti, sijui wani. Zamani semina za wanawake wanaoombea waume zao wabadilike ambao hawaamini. Mume wangu aache pombe, mume wangu aache pombe, mume wangu aache pombe. Maana yake sasa huyo mtu anataka grow spiritually wakati hata haja is not alive in the spirit. Actually, kunywa pombe ni asili yake. Tunakataa asipokunywa. Sawa, ndivyo alivyo. Okay, we wonder kama believer akiwalk kwenye nini? Kwenye carnality. Kwa sababu he's spiritually alive. Because spiritual growth will be help a believer to grow in his identity. Nasemaje? Kwenye Filemoni 1:6 nasemaje? Ushirika wa imani yako, sharing pale, displaying, showing off. Ushirika wa imani yako ufanye kazi yake, si ndio? Si ndio? Katika ujuzi, acknowledging, ujuzi wa kila kitu chema kilichoko ndani yetu katika Kristo. Kwa Mungu anachofanya, kila kitu chema kilichoko ndani ya Kristo kiko ndani ya mwamini. Hiyo koinonia, ushirika, sharing will be I have love, I show love. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo spiritual growth will be I'm taking from the deposit of the spirit to show so that others can benefit. Nakumbuka tena profit, eh? So that others can benefit. So ngoja niwaambie, kwa kama kuna mtu ana tabia mbaya na hajamwamini Yesu Kristo, kumwombea ache tabia mbaya, that's a wrong way of dealing that. Huyu anahitaji kwanza, Yesu anasemaje? You change the nature of tree before you require for fruits. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa nini? Mazuri. Kwa hiyo the change of nature kwa Mungu ni muhimu kabla ya kuchange of actions. Kwa hiyo what God want, watu wote waokolewe kwanza. Mtu akiokoka, you can now pray for his spiritual growth. Na ndo maana nyaraka zimejaa maombi hasa za Paulo. Unaona chapter 1 prayer, Ephesians 1 prayer, Ephesians 3 prayer, ili wajue kina, wajue kimo, wajue upana wa upendo wa Mungu aliopokea. Anasema wapate kukamilishwa katika kila tendo jema. Huu ukamilifu kwenye tendo jema maana yake now you can walk the walk. Sijui walk the walk au walk the talk. Hiyo moja wapo. Lakini kuenenda sawa sawa na asili yako. Maana nasema we are wondering, kwa nini huyu mtu afanyi sawa sawa na nini? Asili yake. Kwa nini mparachichi hauzai maparachichi? Si ndio? Kwa kumwambia asiyeamini awe na matokeo mazuri ni sawa na kusemaje? Nataka mparachichi uzae maembe, wakati asili yake ni nini? Mparachichi. Kwa nini injili ni muhimu sana? Kwa sababu injili ndio solution binadamu wanahitaji. Kama tunahitaji change, ndio maana naambiaga watu, usiende kumwambia mtu acha bangi uje kwa Yesu. Ili Yesu aje kufanya nini? Unaenda kumwambia mtu, unamwangalia mwizi, njoo kwa Yesu, atakusaidia usiache wizi. That's not the call. The call is come so that he give you spirit, so that you get forgiven. Akipokea huyo roho, amepokea capacity. Now, when believers couple it with prayer, you're actually producing what? Walk. Spiritual growth. Because spiritual growth sio jambo linalotoka mbali na mwamini, natoka kutokea wapi? Ndani. Realization of who you are. Sawa? Sawa? That's very important. That's very important. Kwa hiyo, nani alikuwa ameuliza swali hapo? Yes. Kwa hiyo maana yake anaweza akawa ni amefanywa kama amefanywa mtu mwenye asili ya kupenda na asipende. Hatusemi hana asili. Ni sawa na kusema, huu mfano gani tumie? Okay. Mbwa asipobweka hawi paka. Asili inabadilika. Sema, hili mbwa langu nimelileta nyumbani halijawahi kubweka mwaka wa 10. Sema, huyu litakuwa lipaka tu lenye nini? Lenye limekaa kama bulldog lakini lipaka.
Unaweza kusema kitu kama hicho? Sasa unasemaje? What is wrong? Why you not showing your nature? Mwizi kaja hapo. Unashangaa. Sio, umeelewa eh? Umeelewa maana yake? So because action does not change identity. But we expect identity to produce what? Action. Tumeelewana sasa eh? Yeah. Kwa mfano, mwanamke asipozaa mtoto hawi mwanaume. Tunasema kuna tatizo mahali. We don't say sasa kwa sababu hazai, huyu atakuwa mwanaume huyu. No, you can't go that ground. Tumeelewana sasa eh? Yeah. So a true worshipper supposed to show his or her true worship, which is lifestyle. Actually, sehemu kubwa ya worship ni maisha, sio wimbo. Kwa you can sing the worship song and not worship as lifestyle. Kwa you can worship kuanzia asubuhi mpaka unaenda kitandani bila kuimba wimbo. Yeah. Ndio maana kwenye Warumi 12 is talk about lifestyle. Yeah. So if I do, na mwamini anatakiwa kwa kila afanyalo kwa tendo au kwa neno, fanyeni kwa jina lake. Na kuna sehemu zingine amezungumza hapa, akazungumza watu walio chini ya mabwana zao at work, fanyeni kama kwa Bwana. Anawaambia mabwana pia wale mabosi wafanye kama kwa Bwana. Kwa whether you are a boss, do as you are Lord. Whether you are a boss, a servant, do as you are Lord. Kwa kama Yesu angekuwa mtumishi pale angefanyeje? Mwa swali zuri eh? Okay, kama Yesu angekuwa bosi hapa angefanyeje? Kwa niwe chini ya mtu, niwe supervisor, niwe chini ya mtu, can I do like my Lord? That's now life. Sawa. Because spiritual growth will be I display Jesus. I live him out. My conscious about how can I display him. Tutajifunza juu ya spiritual growth taenda ndani zaidi. Kwa angalau naona kama tunamaliza hapa, tunaweza tukaendelea wiki ijayo. Lakini naona ya kwamba angalau tumeona kwa maelezo haya, tumeona ya kwamba dead faith will be what? Tutumie hiyo, like a person who has been given a love of God is not showing it. Kwa ni sawa na ya, watu wakikaa na Eric wanasema we are not seeing characteristics za Christianity. Umeelewa eh? Kwa this faith is dead to whom? To those who can see, not to God. Wewe ni believer, umeamini alikufa kwa ajili ya dhambi zako, that's it, settled. But how can watu wengine watafaidi ya kwamba ndani yako nimemwamini Yesu na uzima wa milele, sipotezi wokovu. Asante Yesu, ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Haleluya, haleluya. Nasema, ndugu yangu, kuna watu mimi sijala siku 5. Sema, Mungu akubariki sana. Kuna maisha ndivyo alivyo. Nimekuja kwenda kwenye sorry, nimeshindwa kuja Bible study kwa sababu sina nauli. Sema maisha ndivyo alivyo. Na 5,000 mfukoni hapa. Umeelewa eh? Umeelewa eh? So we should not have dead faith. Sasa kuna descriptions ziko hapo chini, ni vizuri tukadili nazo wiki ijayo. Kwa sababu ametoa mfano wa Rahabu, ametoa mfano wa Ibrahim. So ukisoma tu kwa haraka haraka unaweza usifike conclusion. Kwa hiyo tutaendelea kwenye tulisha 17 eh? Tutaendelea kwenye 18 kwa sababu 24 ndo tulianzia. Twende mpaka 26 kule mwisho. Sababu sasa hivi ni saa 2 na dakika 20. Yeah.
Swali dogo tu ambalo nafikiri kwa linatatiza.
Yes.
Kuna reward yoyote ya tofauti au thawabu ya tofauti nikimsaidia my fellow believer na nikimsaidia a non-believer? Kwa sababu najua pia Yesu alituambia tusaidie pia alicho nacho. So kuna weight yoyote ya of course ipo, lakini in terms of thawabu, kama wanao wenye shida wengi ambao nimezungukwa nao ni non-believers ambao sio believers, kuna any difference hapo unaweza ukanisaidia kuuelewa?
Yeah. Yeah. Ambao sio I mean, yeah. Yeah, nafikiri kwenye Wagalatia 6:10 hajaeleza yenyewe hasa ni nini, lakini amesema kwenye Galatians 6:10 amesemaje? Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi Tuwatendee watu wote mema. Kwa ameanza na watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. Sasa mimi I wonder kwa kweli, I wonder if being flabbergasted. Na kanisani kuna watu wako kanisani kwenu hawana viatu. Unaenda kutafuta kwenye kituo cha watoto yatima ambao hatujui kwamba wakikua wakubwa watamtumikia Yesu, umepeleka misaada na una wayatima wengi kanisani kwenu Alwanda ambao ni believers. Umeelewa maana yake? Kuna mwanafunzi anateseka ada kanisani kwenu, unamuona kabisa pale. Huko pale unatembea na mapicha na mavideo, tunasaidia watu huko porini. Yes. Begin with the local church you have. Sawa eh? Yeah. Tu hasa jamaa ya waaminio. Si ndio eh? Yeah. So basically, if I help face a believer, you know I'm moving the gospel forward. Sababu haina maana kila utakayempa msaada atapokea injili. That's not necessary. Yesu alitoa mikate, muujiza na hakuamini. Imagine. Imagine. Muujiza. So actually you can even heal an unbeliever na asiamini bado. Si ndio? Yes. But that's very important. That's very important. Usimruke mwamini mgonjwa ukamwombea asiamini kule. Mwombee huyu uende naye kwenye uinjilisti. Yeah. Sasa haijaandikwa aina ya thawabu atakayopewa, lakini angalia priority kwenye neno la Mungu, hasa jamaa ya waaminio. But that's very important. Sisi tunamaliza.
Mi sijakataa.
Yeah.
Nilikuwa nataka niseme kwamba hili swali la Eric pia linajibiwa vizuri to my understanding.
Na yes.
Sasa mimi sijajua kuhusu context na kama mimi context yangu iko off, lakini there's that Bible verse about how you must not put your light under your bed, lakini rather uiweke nani so that it can light up the whole house.
Yeah. Yes. The bed, yeah. Yeah.
And the way that I would typically interpret that ni kwamba like you must start within your home, shining your light.
Yeah. Yeah.
Your
Kwa hiyo tutegemee light ifike Mbeya wakati hapa tu kwenye chumba hakijaenea.
ehe, kabla haijaanza hapo kwenye hicho chumba kimoja. Yes.
Yeah.
I just wanted to add to what you were saying.
Basically, if we empower many believers, they can even imagine hapa wote hatuna shida. It means tutatafuta shida nje. Si ndio? Yes. It means tutatafuta shida nje. Lakini sasa kama shida ziko ndani, unaenda kutafuta shida nje. Maana yake nini? Unataka kufanya nini? Alafu imagine unaenda na likamera likubwa. Unapost. Ticha kidogo tulicho nacho, tutasaidiana na wasio nacho. Unaposti pale, bam! Umepata thawabu yako. Hiyo thawabu yako ni nini? Unajua thawabu yako ni nini pale? Kuonekana. Inakuwa imeisha, yani unasema, imeisha hiyo. Ulitaka kuonekana? Yeah, umeonekana. Yeah. Yes. Kwa usingependa uonekane. Ulitaka iwe na kitu chenye impact. So we can close here. Mna amani tuclose hapa? Yeah, tunaweza kumshukuru Baba. Baba, nakushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kujadili haya kwa muda mchache huu. Umetusaidia kutazama kile ambacho Yakobo anasema. Tunaomba na kupokea kwamba kwa msisitizo ambao tumeona juu ya asili na mwenendo wetu, tunaomba na kupokea kwamba tunasaidiwa na nguvu zako, tuenende sawa na asili yetu. Kila siku tukue, tuimarike, tukiona wokovu wetu ukishine out, tukiona tukishare out the reality of who we are. Tunaomba na kupokea kwamba hatutakuwa na dead faith, hatutakuwa na imani ambayo haiwezi kudhihirika katika matendo. Tunaomba na kupokea kwamba kila mmoja wetu tuliojifunza na wanaosikia na kutazama ya kwamba wanasaidiwa kwa nguvu hizo zoko ndani yetu, maana hakuna mtu anayetegemea jitihada zake mwenyewe, kwa namna ya kwamba we can walk out the love that we have in Christ. Kila mmoja wetu iwe wepesi, uwepo wepesi, uwepo wepesi kuenenda sawasawa na asili yetu. Isiwe ngumu kupenda wengine, isiwe ngumu kutoa, isiwe ngumu kufanya tupasayo kufanya, isiwe ngumu kuwafikia wengine. Tuone wepesi huo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Maonyo aliyoweka Yohana, maonyo aliyoweka Yakobo yakawe halisi kwetu, tuyapokee na kuyaishi katika jina la Yesu. Amen. Guys, you're blessed. Nimefurahi kuwaona leo. Naamini tutaonana na wiki ijayo tena.
Hakika Mungu amekuwa mwema sana. Toka part 1, part 2, part 3, sasa tumehitimisha part 4. Naamini Mungu amezungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa ambayo utasimulia na utawaambia pia watu wengine waendelee kubarikiwa.
Mwisho wa part hii ni mwanzo wa episode nyingine. Karibu endelee kutufuatilia. Umebarikiwa sana na Mungu anakupenda. Next level mentality, huwa tunasema excellence is our portion. Mafanikio ama ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. God bless you so much. Amen.